Imam Mahdi. Imam Mahdi kitu ambacho atafanya hapa tujue tofauti. Imam Mahdi anapokuja anakuja kubadilisha watu wote wakuwa Waislamu wawe waumini au nini anafanya? Tunaambia kwamba yamlaul ardha adlan qistan wa adlan kama muliat dhulman wa jaura. Hiyo ndio kazi atakuja kufanya. Atakuja kujaza uadilifu na usawa katika ardhi kama vile ardhi imekuwa imejazwa dhulma na ujeuri. Sasa the same thing, yani kwa huo miaka yote ambayo tuko tumekuwa na dhulma na ujeuri. Yeye atakuja atabadilisha. Kitu ambacho anakuja kubadilisha si ati kwamba anakuja kubadilisha watu wawe Waislamu wote, la. Kitu ambacho anakuja kubadilisha ni anakuja kubadilisha nidhamu iliyoko, utawala ulioko. Utawala sasa utakuwa ni wa uadilifu. Saizi kwa nini kila siku majenzi kwa mfano wanatoka kupigania haki? Kwa sababu dhulma iko katika nidhamu. Nidhamu yenyewe ina dhulma, imepangika kidhulma na wanaitumia kidhulma. Sasa ndio hiyo sasa ulimwengu uko hivyo. Sasa imamu atakapokuja anasilimisha nini? Anasilimisha nidhamu, anasilimisha system. System itakuwa ya Kiislamu, lakini haimaanishi ya kwamba wasiokuwa Waislamu hawatakuwepo, wasiokuwa yani kwa mfano Wakristo hawatakuwepo, madhehebu yatakuweko, yataendelea. Na hata imamu kuja kuuliwa baadaye ni kwa sababu maovu bado yatakuwepo, wauaji pia watakuweko na ndio watakuja kumuua. Kwa hivyo haimaanisha kwamba dhulma yani ya mtu binafsi, yani watu, itakuwa imeondoka au watu wote watakuwa sasa ni waumini. Atakuwa hajabadilisha hiyo kitu, itakuwa watu watakuwa huru, na ndio hivyo, ndio sababu hizo raja zinakuja, ndio wanatu wanaenda kwa kikamilika. Shetani atakuwa yuko bado, atakuwa hajamalizwa. Atakayemumaliza ni nani? Mtu atakayemaliza Imam Zaman atamaliza nani? Nani? Sufiani atamaliza nani? Dajjal. Hao atawamaliza. Lakini kitu ambacho kitabaki, shetani atakubaki, wafuasi wake watabaki na nini? Kitu kitakachobaki yani kwamba shetani naye atakayekuja kumwangamiza na kummaliza ni mtume. Sasa ndio mambo yote yataisha na dunia itaisha, yani maovu yataisha, wataangamizwa waovu na watabaki nini? Mtume, mitume, waumini, na ndio sasa ndio baadaye ndio kiama ingie ile kubwa. Na katika kiama ndio tunaambiwa malaika ataambiwa kabla ya hapo Mwenyezi Mungu ataamrisha ya kwamba siku na ile tarumbeta itapigwa, wa nufikha fisuri, yani hiyo itapiga, alafu watu wote watafariki pamoja na nani, hata malaika na nini. Alafu Mwenyezi Mungu atauliza limanil mulku liyaum. Aya yenyewe pia inasema ya Qur'an, leo utawala ni wa nani? Ufalme ni wa nani? Hakuna mtu ataweza kujibu, hawapo, watu wamekufa, wanasikia lakini ha? Alafu Mwenyezi Mungu atajibu lillahi alwahidil qahhar, utawala wote na ufalme wote ni wa Mwenyezi Mungu mmoja, alwahid alqahhar, mshindi huyo. Alafu kisha baadaye tena atawafufua, alafu sasa ndio itakuwa kiama itaingia huko, sasa ndio ulimwengu sasa wa hesabu na nini. Naam.